Amekasirika, akasimama, akasema, "Punda yangu imezaa na imezaa kichwa ya mtoto."
Ah. Ndigiri.
Eh.
Ah.
Na hata nikiangalia private parts zake ni ya binadamu hiyo. Hapana, kuna
Umse mwenye alikula hiyo punda like akuogopa mateke.
Do you know I had so many questions of ulishikaje punda?
Bro, mimi mateke tu, literally tu mateke.
Buda, of all the things, unajua venye punda inakuwa na harufu ingine mbaya. Umekaribia punda?
Bro, ingine ni kurogwa. Bro, digiri, why should you go shove your nini into a digiri?
Niko like iko na kichwa ya mtoi, iko na deki ya binadamu.
Na si hawa mpaka go pia tulikuwa na hiyo kesi bado kwa ng'ombe.
Yeah, sawa. Ninja tena zimekimbilia tena nini?
Mwingine alirepa hadi nguruwe.
Sikuna mtu amoi rape nini?
Kuku.
Dogi. Kwani historia ya packaging kwani unafikiri ilitokeanga aje? Hii historia ya packaging. What happened ni kamzai fulani alikuwa anasema ati alipata dogi ka imelala.
Gui.
Akaichukua. Ati akaanza packaging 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 dogi na ina.
Ikiwa ndani like ako packaging.
Sasa si ndio mzee alikuwa anapeana hiyo story. Akasema ati packaging packaging packaging. Sasa ndio hiyo song ilitokea.
Siko hizo aje na Oh fuck.
Packaging came as a result of mtu kukula dogi.
What the fuck?
Hey, bro.
What the hell?
Alafu unasikia sasa. Huyu madhe akaanza sasa kupeana, mbona huyu mzee amekula nini?
Punda.
Punda. Mpaka nikachukua kitabu hata mimi nisome. Nataka kujua leo mbona watu wanakula nini?
Kai, kai.
Na nikasikiza point number.